Kwamba panapopita mradi mkubwa kama huu ni lazima jamii ihusishwe kikamilifu kwa kushauriana na wataalamu. Ndicho kinachofanyika. Na walipokuwa wanashuka leo, nikapata simu karibu mbili tatu hivi, watu wanalalamika, wanasema jamani, hivi leo ndo tunakuja kuvunjiwa, leo ndo tunakuja kuvunjiwa nyumba zetu. Nikawaambia swala la hao wanaokuja leo hawaji katika swala la kuvunja nyumba, na hakuna nyumba ambayo imevunjwa. Tulichokubaliana, tulifanya mkutano hapa wa kuupokea mradi na wote kwa kauli moja tulikubaliana kila mmoja atasogeza eneo lake kwa mujibu wa alama itakayokuwa imewekwa. Sasa ni hulka tu ya kibinadamu, mtu mwingine anasema haya maneno tumeyazoea, tumeyazoea. Kwa hiyo mtu anasubiri, watu wanasubiri. Sasa leo naomba watu watembelee kule lami ilikoishia, waone ngoma inavyotembea pale. Sasa sina hakika kama bado kutakuwa kuna mtu anasubiri. Kwa hiyo ile ngoma inavyoshuka, maana yake inakwenda moja kwa moja. Kwa hiyo ni kazi imeanza, na sisi ambao tunaelewa mradi huu ulisainiwa kuanza tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka jana. Kwa hiyo ni mradi ulishaanza, kinachoendelea sasa ni utekelezaji. Kwa hiyo kimsingi mradi tulishaupokea, makubaliano tulishayafanya na alama zilishawekwa. Ni wajibu wetu kila mtu asogeze eneo lake kwa mujibu wa alama aliyowekewa. Sawa jamani, huo ndio utaratibu, na sina hakika kama mkutano wa leo unaweza ukabadilisha utaratibu ambao tulishaupanga. Na unabadilishaje wakati ngoma imeshaanza kuitika kule? Kuna kubadilisha tena hapo?
Maisha.